Pole sana shemeji, na pia pole kwa matatizo yaliyokukuta. Na msamehe mdogo wangu, kwa sababu hata sisi familia hatujapendezwa na kitendo alichokifanya mdogo wetu.
Kiukweli nimeshasamehe kwa sababu makosa hajatoka kwenye familia, makosa yametoka kwake mwenyewe, kwa sababu naamini familia mlimfunza vya kutosha na mlimfunza nini maana ya ndoa, lakini kwa sababu wanadamu ni wagumu kuelewa, na ndio maana ni wagumu kuelewa katika hili. Mke wangu amenichosha sana, alikuwa sikii kwa chochote kile, kwa hiyo hata mimi nimechoka. Shemeji, sitaweza kumsamehe tena.
Shemeji, hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Mimi nipo tayari nikutafutie dawa, kwa sababu matatizo yaliyotokea ni ndani ya ndoa na sio nje ya ndoa. Kwa hiyo mimi nipo tayari kukutafutia hiyo dawa na na imani utapona kabisa.
Kwani mapenzi ni nini? Yeah. Ah, kwani mapenzi ni nini? Oh, oh, oh. What is love? What is love? What is love?
Shoga yangu, katika haya maisha ni bora upate mwanaume ambaye atakuwa anashindwa kukuridhisha kipesa kuliko kupata mwanaume ambaye atashindwa kukuridhisha kimapenzi. Kwa ushauri wangu mdogo tu, ningekushauri uachane na mume wako, umuombe talaka na uendelee na mapombe. Na kama swala ni mtoto, unaweza ukabeba mimba ya mapombe na ukamsakazia wewe mume wako, kwa sababu wahenga wanasema kitanda hakizai haramu.
Kiufupi mimi sina wazazi. Wazazi wangu wamefariki muda mrefu nikiwa mimi mdogo, ila nina wazazi walionilea na wao Mwenyezi Mungu aliwapenda zaidi tayari. Kwa nimebaki na ndugu tu ambao ni dada wawili. Kingine mimi sina elimu yoyote, sijabahatika kabisa kusoma, ndio maana nauza chakula kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Namshukuru Mungu kwa sasa maisha yangu yanaenda hivi mdogo mdogo na naishi vizuri tu na ndugu zangu. Kama kweli unanipenda, basi mimi nakukaribisha nyumbani uje kufuata taratibu.
Kwanza niseme pole sana kwa mambo yote uliyopitia. Unajua Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba viumbe vyote ambavyo viko duniani. Kwa hiyo yeye ndio huwa anaamua avichukue muda gani. Mimi niseme pole sana kwa maisha ambayo umeyapitia, lakini pia hao ndio wazazi wako ambao Mwenyezi Mungu alikupangia. Kiukweli mimi niko tayari. Sitaki tu kukuchezea. Mimi nataka nikuoe kweli.
Dada, we dada, vipi? Mbona saizi umekaa maeneo haya alafu unalia? Shida ni nini?
Mume wangu.
Umefukuzwa na mumeo? Shida nini?
Nilikuwa na mwanaume mwingine, mume wangu akanifumania.
Sasa hilo tatizo. Kwa nini wanawake hamtulii kwenye ndoa zenu eh? Ni madada, kwa nini hamtulii? Kumbe una mume alafu baadaye unaenda unatafuta mwanaume mwingine mpaka mumeo anakufumania. Sasa huoni kama hiyo shida? Au sio mwanaume wako huyo ambao alikufumania? Yaani tuseme labda kwamba amekuonea au vipi?
Sina pa kwenda, nisaidie.
Basi sawa, chukua basi, twende nyumbani. Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Lakini pia pole sana kwa changamoto ambazo zimekukuta. Unajua katika maisha ya mwanadamu changamoto ni kitu cha kawaida sana. Kama nilivyokuambia, mimi humu naishi na mke wangu, sawa, na hayupo kidogo. Kwa hiyo subiri kidogo nikajimwagie maji, alafu baadaye tufanye mchakato wa kupeleka kule sehemu kwenda kulala, sawa?
Sawa. Nashukuru sana kakaangu. Mwenyezi Mungu akubariki.
Kwani mapenzi ni nini? Yeah. Ah, kwani mapenzi ni nini? Oh, oh, oh. What is love? What is love? What is love? What is love?
Ah, mke wangu, karibu.
Oh, kumbe ndio maana upokee simu zangu kwa sababu ya upuzi wako. Na tena huo upuzi wako unaofanyia kwenye kitanda changu. Sasa subiri.
Dadangu, samahani mimi.
Umenivunja mimi nikidanga sina kiutu.
Hivi ujue huyu tayari ashanifikiria vibaya ujue.
Tena nawapa hongera kwa hatua mulioifika mpaka kufikia ndoa, naamini munapendana. Saa nimekuona, saa nimekuona, saa nimekuona, mnapendeza.
Ah, Lucy, usijali bwana, unajua mke wangu huyu. Ah, usijali, ondoa hofu, sawa? Au unajua wanawake muda mwingine na haya mazingira ambayo ametukuta hapa, lazima atakuwa anafikiria vibaya. Basi kwa akili zake pale anafikiria nimekupiga ndonga, lakini wewe yaani usiogope chochote, sawa? Mimi nitaongea naye atanielewa, namjua mwenyewe mke wangu, sawa? Ha, kumbe alipiga simu nyingi.
Ora, nyie vipi? Nini sasa?
Tusameheni jamani, sijafanya chochote kia Mungu.
Mke wangu, nini sasa unachokifanya hichi?
Wewe ulichokuwa unakifanya ulikuwa unaona uko sahihi. Na ni kama Mungu tu akarudisha nyumbani muda huu.
Hayo sasa yako mawazo mabaya hayo. Mimi nimemsaidia yule msichana, nimemkuta njiani huko ana matatizo. Na mimi nilikuwa najiandaa naenda, nataka niende nikampeleke sehemu akapate yani sehemu ya kwenda kulala.
Kumbe siku hizi kuna misaada ya hivyo. Acha wenzio wamsaidie humo ndani.
Kwa hiyo wanataka kumfanya nini?
Dada, dada, pole.
Asante.
Umepatwa na nini? Mbona umelala peke yako hapa chini?
Nimedondoka kakaangu. Mimi huwa nina matatizo. Kuna muda nasikia kizunguzungu na kuishiwa nguvu kabisa.
Pole sana.
Asante sana, lakini kama nakukumbuka.
Ni mimi mwenyewe. Kuna siku nilipita nyumbani kwenu na mlinipa msaada wa maji.
Ndio nakumbuka.
Vipi, unaweza kwenda mwenyewe au nikusindikiza?
Kiukweli siwezi kwenda hapa nilipo, sina nguvu yoyote. Naomba tu unisaidie kunipeleka.
Ya, pole. Odi. Odi hapa ndani.
Imekuwaje tena?
Mimi nimemkuta njiani kadondoka. Kwa hiyo nimefanya kumpa msaada.
Kiongozi, asante sana kwa msaada wako. Nashukuru kumsaidia mchumba wangu. Mchumba wangu ana matatizo ya kudondoka. Ah, kaka, mimi naomba niishie hapa, ila hata niendelee kukushukuru. Asante sana kwa kumsaidia mchumba wangu.
Hakuna shida ndugu yangu. Unajua urafiki huanzia popote pale kwenye maisha. Hakuna shida wala usijali. Lakini mke wako ana changamoto gani mpaka anadondoka mwenyewe barabarani?
Hili jambo ni muda mrefu sana, ila kutokana na maisha kwa ndugu yangu sasa, acha tu nikueleze. Mke wangu ana ugonjwa wa kuanguka na maradhi yake hata kama sijamchumbia alikuwa nayo mpaka sasa anaendelea.
Ushawahi kwenda naye hospitali?
Ya, ndio hospitali tuwe kwenda na wala tukupata matibabu zaidi hiyo ugonjwa wake.
Ah, basi sawa. Mimi nachokushauri mpende sana mke wako, hasa kwa kipindi hiki anachopitia changamoto. Muoneshe mapenzi ya dhati. Hebu jiepushe na kumsaliti.
Ah, ni kweli unachokisema. Penda nampenda pesa hii kwa sababu tu kwao kuna hela na ndio maana nipo naye. Kwa hiyo sina budi kuwa naye kwa sababu anakiza haja zangu. Lakini kaka, nikwambie kitu kimoja, kuna yule binti yule ulimuona pale nyumbani kwangu, yule binti kaka ni mke wa mtu, lakini nikwambie kitu, yule binti Hapa kwenye moyo yeye ndo amejaa na wala sio shemeji yangu. Yote kwa sababu yule binti fundi, yule binti anajua kaka, ukiwa naye ndani maji unaita mma, mwenyewe unaomba po. Yaani kama kunguru wake amemfundisha balaa, amejua kuosha mwiko na kusuuza chungu chake. Mtoto anaweza kaka, amenikamata hali sisemi, sineni, sizungumzi chochote.
Safi sana. Nafsi hudondokea pale ambapo inahitaji, lakini kuna maneno yanasema mke wa mtu ni sumu. Unaonaje na wewe siku moja ukakuta mke wako uliyomuoa anachepuka, itakuumiza?
Kaka? Nitaumia tena, nitaumia kweli, na maumivu nitakayopata sijui nitapoza na nini.
Basi sawa rafiki, acha mimi niende.
Kwani mapenzi ni nini? Yeah. Ah, kwani mapenzi ni nini? Oh, oh, oh. What is love? What is love? What is love? What is love? What is love?
Ah, karibu shemeji.
Asante. Ulikuwa wapi? Maana nimejaribu kukupigia simu ukawa hupatikani. Nimepita pale kazini kwako sijakukuta. Nimekuja hapa nyumbani pia nimekukuta haupo.
Kwanza nisamehe sana, kuna sehemu nilikuwa nafukuzia kibarua kipya, lakini pia hata simu yangu ilizima chaji. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa hilo. Karibu ndani.
Asante. Tuachane nayo, ila nimekuletea kitu cha umuhimu sana, kwa sababu nimekununulia dawa. Hiyo nimechukua kwa Masai na matumizi yake utakuwa unachemsha asubuhi na jioni, yaani namaanisha baada ya kuamka na kabla ya kulala, ndani ya siku 3, kisha utafanya majaribio.
Niseme asante sana kwa sababu naona umuhimu wako. Unanionyesha ule undugu, ukaribu. Nitaweza kutumia, lakini ninachojiuliza shemeji, hata nikitumia hii dawa nitafanya majaribio na nani? Kwa sababu sipo tena na mke wangu na sasa hivi sipo kwenye mahusiano.
Kwani mapenzi ni nini? Yeah. Ah, kwani mapenzi